Ni katika mradi wa reli ya kisasa hapa eneo la Chibe ambapo wananchi wamekutana na kamanda wa jeshi la polisi mkoani hapa. Kikubwa zaidi ni kuelezea kero zao, hususan swala zima la kukithiri kwa wizi wa mafuta ambayo yamekuwa yakiibwa na kupitishwa katika eneo hili.
Swala la wizi linachangiwa na viongozi wa ngazi ya juu. Wananchi wanatoa taarifa kwamba kuna wizi wa mafuta, gari hii hapo na wahalifu wanakamatwa mbali ya barabara, polisi tayari wale watu wamewakamata hapo tu barabarani, wanawashusha, wanaendelea na kazi yao.
Tungalikuomba kitu kimoja RPC, utusaidie tufanyeje? Kama utatusaidia jeshi la sungusungu tushughulike nao hawa, kwa sababu nikimkuta na panga na mimi nitajihami. Nitakupigiani simu wewe, ukichelewa naanza kujihami. Ukimkuta yuko chini, basi hapo useme ushukuru, kwa sababu si mwizi huyo.
Hawa watu wanaficha mafuta kwenye familia zetu. Hawa watu tunawafahamu miongoni mwa viongozi wetu huku au wananchi wetu wa kawaida.
Tuhuma kubwa zinakwenda kwa baadhi ya watendaji ambao ni askari wa jeshi la polisi ambao wanatuhumiwa kuhusika kutoa taarifa za siri za wananchi ambao wanatoa taarifa kuhusiana na wezi wa mafuta.
Mkuu wa polisi, kama ulivyosema, tunaomba tulindwe. Yawezekana wewe mkubwa unatulinda, lakini hao wanaokufuata nyuma ni majangili na wao. Mpaka watu wanasema kabisa hii dili yawezekana mafuta tunampelekea mkuu wa wilaya. Nyie sungusungu haliwahusu, mtapoteza uhai wenu. Watu wanatembea na mapanga kiunoni, serikali ipo.
Ukitaka maisha yako yawe mafupi, dili na mafuta ya SGR, maisha yako unapoteza sekunde tu. Huu ni mradi mkubwa na haya mafuta yaibiwe hapa, yanachukuliwa hapa yanapelekwa Mwakitolyo kule machimboni. Nitoe tu rai kwa wenye viti wenzangu na wananchi wote kwa ujumla, hembu yale mafuta yanayoibiwa sio mali ya Wachina, ni mali yetu sisi.
Lakini ndugu yangu umesema tukulinde, tutakulinda. Hakuna taarifa ambayo utatupa sisi alafu tutavujisha. Tutakulinda ili tuhakikishe kuwa swala hili la ulinzi na usalama linakaa vizuri. Ni aibu jamani, huu mradi mkubwa vitu vinaibiwa hovyo hovyo. Huu mradi sio wa kiongozi mmoja, huu mradi ni wa Tanzania wote. Hii reli tutatumia sisi wote.
Na kama unavyoweza kuona hapa, huu ndio mradi wa reli ya kisasa katika eneo hili la Chibe unaotoka hapa mkoani Shinyanga kuelekea mkoani Mwanza. Lengo tu ni kurahisisha huduma za usafirishaji. Kasisi Costa, Azam News, Shinyanga.
Azam TV, burudani kwa wote.